Kwa sababu hii hapa na penyewe ni Nimeagiza pia wajaribu sasa wote wanaofanya biashara zinazofanana, kwa sababu kesi ni viwanda vyote vyenye kuchakata chuma, wakae kikao cha pamoja, watafute teknolojia ambayo itatusaidia kudetect metals ambazo ni explosive ili watu wetu wabaki salama. Ni hatari sana, umeona katika mazingira haya tutataka kupata vifo vya watu wangapi, wangapi wapoteze viungo vyao. Hatutaki familia ziingie umaskini wala serikali iendelee kupata mzigo wa kupoteza nguvu kazi, lakini pia kuhudumia watu ambao pengine watahitaji msaada zaidi wa serikali.
Leo tumekuja kwenye hichi kiwanda cha Fujian Steel kufuatilia utekelezaji wa maelekezo mbalimbali ambayo tumewapa ili tuweze kuwafungulia kiwanda na waweze kuendelea na shughuli zao. Lakini kwa bahati mbaya bado tumekuta hawajafanya marekebisho kama yale ambayo sisi tulikuwa tumewaambia. Na kimsingi ni kwamba tumetoa maelekezo haya baada ya kufanya uchunguzi wa ajali ambayo imetokea. Kawaida ajali inapotokea lazima tufanye uchunguzi tuweze kujua kwamba root cause yake ni nini na tuweze kushauri ili ajali kama hizi zisitokee. Kwa hiyo bado tumekuta hawajatekeleza, lakini kwa kushirikiana nao sasa inabidi tuangalie namna gani ya kuwasaidia au kuwezesha waweze kutekeleza, kwa sababu hili jukumu lilikuwa ni la kwao la kutengeneza mifumo. Tunaendelea na ukaguzi katika viwanda vyote vya chuma nchini. Ni kazi ambayo tayari tumeshaianza na tunategemea kwamba tutakapomaliza hizi kaguzi za kisekta basi tutashirikiana na mamlaka husika, kwa sababu swala la usalama na afya ni swala ambalo ni mtambuka, linagusa shughuli zote za kiuchumi. Tutakapokuwa tumepata ile taarifa, ni lazima tuwasiliane na wenzetu wa viwanda na Wizara ya Uwekezaji ili kujua ni namna gani ambavyo sasa tutaanza kumanage hivi vihatarishi kuanzia kwenye establishment, kuliko kusubiri OSHA aje akague na atoe maelekezo wakati tayari ule mfumo umeshasimikwa. Naweza kuzungumzia tu kwa mfano, tunapozungumza kwamba labda viwanda vya chuma, ni lazima tujue kwamba ni aina gani ya teknolojia ambayo tunaitaka. Na tutakapoanzia kwenye teknolojia, maanake tutaweza sasa kushauri au kuwashauri vizuri wawekezaji kwamba michakato yote ambayo ni hatarishi lazima iwe automated.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.